Ndani ya uwanja na kwenda kule nyuma ya goli.
Wanasema tumepata machungu. Daudi yeye ametangulia, lakini mdogo wake anaitwa Prince Makongoro Nyerere.
Tunaomba tukae katika nafasi nzuri, wapiga picha wetu. Angalieni nafasi ambayo itakuwa ni njema, nafasi hiyo kuweza kufungua hizi start ya leo. Karibu sana Sultan Chana, gari namba 30. Safi. Asante, gari namba 7. Yasin. Yes, makofi kwa gari namba 102. Sultan. Sede.
Huyo achezagi kwenye kona.
Ambayo amepunguza sana.
Akapunguza mwendo. Kabisa akasema anatunza gari leo. Leo akasema anatunza gari.
Ahmed huyo.
Spidi ya mvua.
Sina ya kusema zaidi. Rali imeandaliwa vizuri sana. Napenda kuwashukuru watu walioandaa hii rali, wameandaa vizuri sana. Napenda dhati kumshukuru ASAS kusponsor rali hii. Nadhani imekuwa rali moja nzuri sana ya kipekee. Hata watu wenzetu wa FIA waliokuja kuona rali hii, nadhani nimeshiriki miaka ya nyuma, nadhani mnajua rali nyingi sana ya ubingwa wa Afrika. Hii rali ni moja katika rali nadhani bora kuliko rali zote niliyoshiriki miaka ya nyuma. Rali imeandaliwa vizuri, barabara zilikuwa nzuri.
Pia huu mchezo ni wa gharama pia, sio kama michezo mingine ya kawaida. Maana huwezi ukaingia tu na gari yako ya kawaida tu, lazima uwe na gari moja ambayo ni nani iko kimashindano zaidi.
Kwa kweli mashindano yalikuwa mazuri sana, maandalizi yalikuwa mazuri sana kwa sababu yalianza mapema. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kwenye taasisi zote za serikali kuanzia Wizara ya Michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, ofisi ya zimamoto, hospitali ya mkoa wa Iringa. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri sana na ameenda salama kama tulivyoona, ameanza salama, ameenda salama. Leo hapa magari karibu mengi yamemaliza na tumeona madereva wamefurahikia, manavigeta na mashabiki wamepata burudani ya kutosha. Kwa kweli kama nilivyosema pale kwamba haya mashindano yatarudi tena mwakani chini ya udhamini wa ASAS ili kukuza mkoa wetu na kukuza michezo hususan wa mbio za magari na kukuza utalii wa kusini wa Iringa na kutangaza zaidi mbuga yetu ya Ruaha National Park.